Baada ya hapo sasa, hii maktaba ya jamii haitakuwa tu ya wanafunzi, yaani tunategemea yani kila mtu anaweza kuitumia, yani na elderly wanaweza kuitumia, kwa sababu tunataka aje hapa. Kwa mfano watu wakitoka Dar es Salaam wanataka kuja wafundishe watu, wanaweza kuwafundisha financial literacy kwa mfano. Mtu anafanya biashara kawaida tu, ajui kuhusu benki, sijui mambo ya mobile money, hivyo tunataka tuwafundishe wanajua.
Yeah.
Yaani kama wanatengeneza profit, kama kuna loss, wanaweza kuendelea na hiyo biashara au wabadilishe, wanaweza kubadilisha nini. Kwa tunataka tuwafundishe.
Okay, kwenye community hapa.
Yes, kwenye community. Vitu vingine hivyo tunataka kufanya book club, tuwe tuna wanaoweza kusoma wanaweza kusoma kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, na baada ya hapo pia wanaweza kuandika.
Wachoyo.
Wachawi, wachawi.
Wachawi.
Kila wanapokuja likizo hakikisha walete sample one book, two books to give to the community na wenyewe sasa wajifunze tabia za hiyo itakuza na ya home
Yes.
Rudia haya
Yes.
na matumizi, lakini mtakia vitabu vya shule
Yes.
kuwepo katika ambapo mwanafunzi anaweza akaleta
Yes. Yes.
Mtavileta nyinyi sasa, na that's committed kwa sababu watoto hapa wakati mwingine shuleni kama kuna nani anaweza akaja kuazima kitabu hapa
Quality. Au mwalimu anaweza kutoa recommendation, anapatia ruhusa hapo, anaandika kwenye karatasi, anamwambia
Yes. Vya kiada na vya ziada.
Ya kiada tutapata
Yes.
Kuna kitu nimesahau kuzungumza kuhusu Plani Dr. Sema jana tuliongea. Jana Dr. Mkonya alikuja Jennifer alikuwa anakuja kutoka Dar es Salaam, kwa hiyo alikuja akafanya kama ziara ya kuangalia na kuadvise, na akasema pia is there any plan to include those who are blind, visually challenged au hearing challenged. Kwa hiyo tukamweleza kwamba yule daktari tulikuwa tumenunua kompyuta ambazo kwa wale ambao hawawezi kuona vizuri waweze kuzipata. Kwa hiyo moja ametuahidi atatuletea. Alafu Dr. Mkonya akatushauri kwamba tulikuwa tunatenga nafasi akasema hapana, cataract hapo ni mtihani. Kwa hiyo akatuelekeza ni sehemu desk iweke pale na proper lighting
Okay.
Kwa hiyo akasema hiyo ni fursa
Yeah.
lakini at the same time nikamwambia kwamba tufanye needs assessment ni hawa hawa watu vipofu, lakini probably labda kwa sababu ya challenge ya kuona labda hearing, lakini hearing alikuwa Tumesema tuanze, alafu based on the
Ya kuona. Kwa hiyo mlishafanya needs assessment. Na tafadhali kwanza tunatumia kiongozi hapa na shuleni. Na hiyo kazi ni ya kwetu sisi, serikali inaweza ikafanya, na mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa. Kwa mfano maafisa yetu nani sawa anaitwa? Sasa naona vitu vingi ambavyo sisi watu wakishafanya hivi tunabeba. Unaweza ukatumia wadhibiti bora majukumu lakini unatumia wale maafisa elimu hapa kwa sisi walikuwa wanaosoma, umwambie Dr. Margaret Matonya. Actually nikamwambia sina msaidizi hapa Dr. Karumo Beach lakini Margaret Matonya unaweza ukatuma timu yake hapa kuja kufanya assessment yao. Tushafanya nchi nzima, lakini just a sample ili tujue actually.